Namshukrani sana Andrine Kilemi kutoka studioni leo kwenye kaunti ya Taita Taveta. Vile vile nimeweza kuwatafuta wazazi ili kunieleza mawili matatu kuhusiana na likizo ya wanafunzi hasa wakati huu, japo wengine wamekuwa na ile uoga ama hofu ya kuzungumza mbele ya kamera, lakini nimepata baadhi ya maoni kuhusiana na mada hii yetu kuhusu likizo ya watoto wakati huu ama ulezi wakati wa likizo.
Haya, mi kama mzazi huwa nimepangia mtoto wangu timetable. Vile vile anamkaga asubuhi anaenda shule, anarudi jioni, si ndio? Sasa during the day, kwa sababu ni wakati wa likizo, huwa simlazimishi kusoma sana. Ile mi hufanya mara nyingi humwamsha asubuhi, ile asubuhi anamkaga na akienda shule, at least tunasaidiana. Yeye akiwa anapika chai, mimi naosha vyombo, ama yeye aoshe vyombo, mimi nipike chai. Na inategemea na vile ameamka kwa hiyo siku. Kama ana assignment zake vile wanapewaga assignment shuleni, after mimi nikitoka nikiwa naenda kazini, yeye atafanya hizo assignment mpaka kitu kama saa 4. After saa 4 ana rest. Ni kufanya vitu za hapa kama yeye vile upenda kulima lima, kupalilia miti. Huwa namwacha hapo nje akilinda linda miti zangu, kuweka maji. Alafu akimaliza hiyo ako free. Ni kuweza kuwatch na sometimes kuna masomo mpaka ingie kwa simu kwa ajili ya kuyaelewa zaidi vile siku hizi technology imebadilika. I just nampa hiyo simu afanye hivyo vitu.
Na pengine unadhani kwamba kama jamii ina nafasi gani katika malezi ya watoto wakati huu wa likizo, jamii kwa jumla?
Jamii kwa jumla inataka imakinike kwa kuangalia vile watoto wanafanya kila mahali mtoto ako, at least uwe karibu, kwa sababu watoto ni watu ambao kwa wakati mwingine hawajielewi, lazima wapate mwelekeo kutoka kwa wazazi. Unaona, whereby huyu mtoto mara nyingi anaweza pata influence ya kitu ambacho si kizuri. So wakati uko karibu, hiyo kitu kitokea, unamwambia baba, hapa hii kitu ni mbaya, ama mama, hapa hii kitu si sawa, ama usifanye hivi na hivi kwa sababu ya hivi na hivi na hivi. Unajua watoto wa siku hizi ni watoto ambao wamepata exposure ingine ambayo iko very wide kwa upande wa maisha. So wale wenzake wanaketi nao juu juu wanaongea nini. Saa ingine inatakana uwe very friendly, na ukiwa friendly mtoto hawezi kuficha chochote. Lazima akija nyumbani atakwambia okay, nilikuwa na wenzangu, tulikuwa tunaongea hivi na hivi na hivi, mami fulani akasema hivi. Unaona, cause your friends. Watoto hatutakani tuwabebe kama maadui, tunatakana tuwachukue kama marafiki zetu, kama watoto na kama baraka. Hata language ile unatumia kwa mtoto saa ingine, wacha iwe language ambayo itamfanya afungue vitu vingine, ndio ili maisha yao yapate kuboreka zaidi. Maanake utakapojua mtoto huyu amenifungulia hiki kitu, wewe kama mzazi ni jukumu lako sasa uangalie hiki kitu, uangalie positively na negatively, vile kitamwadhiri na vile kita, maanake kila kitu kina uzuri wake na ubaya wake. So mi kama mzazi nafikiri jamii tunatakana tuhusike sana kwa kuangalia watoto wakati wa likizo, maanake wako mikononi mwetu. Wakati wa shule wako mikononi kwa walimu. Lakini la ajabu ni kwamba wengi tumekuwa tukiachilia watoto. Wakati wa shule wako na mwalimu, wakifika likizo wanaachiliwa anyhow. Mtoto huwezi jua, humpangi. Asubuhi ukiamka inatakana unampanga vile wangu nampanga. Unamwambia utafanya kitu fulani asubuhi, unaamka, anaamka zile. Wengine wanaacha wanalala, akija akiamka, mama umeenda kazini. Huyu mtoto kumbuka sasa, akiamka anashindwa aanzie wapi. Na vile kushindwa akianza ana get confused. Akipata mwenzake amwambia twenzetu, si wanaenda? Si unaona sasa? Sasa hakuna kitu amefanya. Kama ni assignments zake zitabaki. Ukija jioni badala tena umueleze kwa nini ukufanya hivi na hivi na hivi na hivi. Unajua utakavyomwachia kazi pale, umpangie program. Amka asubuhi, mpangie mtoto. Ikifika hapo utafanya hivi, kama ni maji ya kuchota, inategemea. Kuna wengine huchota maji, kuna wengine hufanya nini. Lakini at least atumie ule wakati wake. It is a training whereby hata akija akiwa peke yake ataamka, apike chai, akunywe. Kama ni vyombo utakuwa huko sitaosha, maana anaonaga mimi naosha vyombo yana, unacheki? Akifagia kama kufagia nje, kama kufanya nini. Hizi shughuli lazima tuwafunze, maanake in the future pia akija akienda kama ni college, akija akienda kama ni high school, si atajitegemea, hutamfuata kule shuleni. Sasa ndio kwa hivyo naomba wazazi wenzangu pia wajipange na watoto wao, at least waijue kuwafuatilia. So unaacha mtoto hivyo, hujui atakula nini, hujui ataenda wapi, hiyo ni kumwaste.
Namna ndiyo maoni yake Andrine. Naregesha usukani kwako studioni ukiendelea na mjadala huu wetu. Mie ni Julius Mariki, kaunti ya Taita Taveta.